Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuwachana hapa watu ambao kazi yao wao waga ni kuchambua nyimbo zake ambazo anakuwa anazitoa, hasa wale wasanii wenzake, au pia unakuta wachambuzi wale ambao wanajikubali wanajua mziki na nini, kama kina Wakazi na watu wengine ambao wanakujaga na kuanza kumchambua Diamond Platnumz kina Mwijaku, kwamba bwana, huu wimbo ni mbaya, hautafika popote. Kuna wale mashabiki wa upande wa pili, huu wimbo bwana ni mbaya, hautafika popote. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuachana kwelikweli kupitia ngoma yake ya Shuu, ngoma fulani ambayo Steven Worldwide inafanya vizuri sehemu mbalimbali duniani, ngoma fulani hivi amazing sana. Ukipita kwenye zile amapiano ambazo ma DJs wanakuwa wanazipiga, wanakuwa na mix mix, basi huwezi ukakosa show ya kwake Diamond Platnumz. Jana nimeona show yake alikuwa anaipiga sijui sehemu gani, nimeisahau, ni Senegal ni wapi hapo, sijui Guinea Bissau. Bwana, watu walikuwa wanaikubali kweli kweli. So show ni worldwide, ngoma fulani ambayo imechezwa na Wachina, ngoma fulani imechezwa na Wakorea, challenge imefika kwa Wahindi, imefika mpaka kwa Wataliban, Urusi huko na kila sehemu. Shu ya kwake Diamond Platnumz anasema shu noma kweli kweli. Sasa jamaa amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema kwamba hii shu imejua kunizalishia watu aisee. Hii shu hii imejua kunizalishia watu aisee. Na hapa ameposti hii ni top Amapiano 2023, top Amapiano 2023, ambapo shu ndo imewekwa kwamba ndo amapiano bora kuwahi kutokea mwaka 2023. Sasa huyu hapa Diamond Platnumz anasema kwamba imejua kunizalishia watu jamani. Mnapoona natoa ngoma punguzeni uchambuzi ushuzi. Mnapoona mimi natoa ngoma punguzeni uchambuzi ushuzi. Maana ni wazapo hamuwezi fika. Ni wazapo hamuwezi fika. Na sijawa tu msanii kwa bahati mbaya, no. Ni Mwenyezi Mungu alinijalia niwe hivyo. Kuna anavonionyesha ambavyo akili yako haiwezi kamwe kuviona. Diamond Platnumz anakuambia hivi, kuwa msanii hajawa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo anamuonesha akili yako haviwezi kuviona. Kina Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Marioo na watu wengine ambao ni matop. Diamond Platnumz anasema kuna vitu ambavyo anaoneshwa wasanii wengine hawawezi katu kamwe kuviona. Taka hapa twende kwenye comment. Yakaja akasema haya sasa Quavo kaamka na matambo yake, anasema kwamba onyesha maringo yako baba. Yakaja akasema amapiano hii ikabahatisha, maana akatoa nyingi tu haziendi kama hii. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba hana lolote naye asijikute bwana. Yakaja akasema aenda akajaze makumbi ya Marekani huko kama wakina Asake na Davido na wengine, asitusumbue na vichallenge ushuzi hapa. Mziki siku hizi ni rahisi kufikia watu wengi duniani kiganjani bwana. Anasema kwamba akajaze kule tuweze kuona. Yakaja akasema kwamba yaani mziki sasa hivi hata mimi naweza tunga wimbo na ukawa verse, na ukawa na verse ya yes na no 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 na nikahit. Ni vile sina hela na video, kwamba sina hela ya video. Yakaja akasema endelea kula ugali dagaa huko, atoa gundu hapa. Yakaja akasema sasa naomba uniambie unataka location gani na kuja na vijana wangu wana kamera kabisa na nguo za kubadili. Sema size yako ya kiuno na viatu. Yes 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 yes. No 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 no. Yakaja akasema kiukweli ngoma ni kali, hata mimi mwanzo sikuelewa ila asitufokee.
Akaja akasema ngoma za huyu mwamba ndo huwa zipo hivyo, yaani mwanzoni huwezi elewa, ila kadri siku zinapozidi kusonga mbele mzigo unazidi kuwa wa moto. Akaja akasema this song is a vibe. We just got to admit that. Akaja akasema kwamba hiyo shoe ilipotoka nilimtukana sana Diamond Platnumz. Akaja akasema huyu jamaa ni mchawi, sasa hivi imewaka moto balaa. Akaja akasema alisema atakaa trending mpaka Januari. Vipi? Trending bwana mpaka Januari, Diamond Platnumz kashatolewa na Alikiba. Lakini atakuja aseme bwana, Alikiba amenitoa, lakini sio kwamba nini na nini, unajua zile. Lazima tu atapata kitu cha kujitetea, akosage cha kujitetea. Simba na Masimba Dangote. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sanii kubwa taarabu kibao. Huyu akaja akasema kwamba Shoo is an international banger. Huyu akaja akasema na kweli kuna watu kazi yao ni kuponda tu, big up sana Simba. Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo si ndo ilifanya watu waka mshindanisha na Chino Wanaman, leo kiko wapi? Akaja akasema wezombe we misimba la masimba Dangote. Akaja akasema na kweli, maana mimi mwanzoni sikuielewa kabisa, ila sasa hivi ndo naisikiliza sana. Watu wanasema hivyo kwamba Diamond Platnumz bwana anapotoa ngoma mwanzoni unaweza usielewe, lakini siku zinavyozidi kwenda utaielewa. Huyu akaja akasema kwamba ushetani mzee huo mwamvuli wa Mungu unaotumia, anasema kwamba sio sawa, maana hata kipaji chako Mungu atoi kama hicho, bali mashetani yako unayadhalilisha, na ndio maana yanakufanya hivyo, kwamba mashetani yako unayalizisha, ndio maana yanakufanya hivyo. Anasema nakumbuka tu Mungu wa kweli na utarudi kwake kikamilifu siku moja, maana shetani hajawahi kuwa rafiki mwema hata siku moja. Haya bwana.